Tumepata fursa ya kuzungumza na mzazi wake ambaye mara kadhaa nimekuwa nikiwasiliana naye akituambia kwamba mambo yanakwenda vizuri na anawasiliana kila nukta na mwanaye kujua kile ambacho kinaendelea, maana amekuwa amezuka maneno mengi kwamba anakwenda Uturuki, anakwenda sijui Australia, sijui mara Spain, mara wapi.
Nimeongea naye mbwana, ameniambia sio kweli kabisa kwamba mimi Aston Villa wanataka kuniacha. Tuko wachezaji 30 katika timu na wakiongeza wachezaji wengine, kwa sababu anasema yeye hatuwezi kucheza wote. Timu ikicheza wanacheza wachezaji 18, kwa hivyo lazima 12 wawe nje. Kwa hivyo mimi nikiachwa sio ajabu. Sijapata dili yeyote na Fenerbahce, Besiktas sijui au Galatasaray au hatao jirani zao West Bromwich Albion kwamba atakwenda huko. Hakuna dili lolote ambalo mimi nalijua. Hakuna timu iliyonijia wala Aston Villa kuwaendea kwamba wananitaka mimi niende katika timu zao, isipokuwa nasikia sikia tu kwamba kuna timu zinataka kunisajili, lakini hakuna dili lolote mpaka sasa hivi ambalo limetiki kwa mimi kujua au wakala wangu kujua kwamba kinaendelea nini. Kwa hivyo ni uongo, mimi siendi popote ananiambia, na niko Aston Villa, labda hapo baadaye mambo yakibadilika, lakini kwa sasa jua hivyo baba kwamba mimi niko Aston Villa.
Yeye amekwambia msimamo wake ukoje? Kwa maana sasa anaonekana anapoteza nafasi ndani ya Aston Villa, yeye mwenyewe binafsi.
Msimamo wake yeye ni kubaki Aston Villa au timu yoyote ambayo itakayomtaka ndani ya Uingereza. Unaona? Kwa hiyo kama akipata timu yoyote ndani ya Uingereza, naona hiyo ndiyo anasema mwenyewe ndiyo nitakwenda kwanza, kwa sababu nataka kucheza ligi ya Uingereza.
Ulizungumzia hapo awali kwamba kuna fununu fununu na yeye amezisikia kuhusiana na kutua West Bromwich. Pengine wewe kama wewe unamshauri vipi? Maana watu wengi wanadhani kama ataelekea Uturuki ama kurejea kule Ubelgiji ni kama anajishusha na kujipoteza nafasi ya kurudi katika ligi kubwa. Maana ligi kubwa anazoziona ni Spain, Bundesliga kule pamoja na Italy. Nini ambacho wewe unaweza kumshauri kuhusiana na haya ambayo yanaendelea?
Mimi nilishamshauri tayari, kama unataka kucheza mpira wa kueleweka, timu hizo ambazo umezitaja mwandishi, na mimi ndio nilikuwa na hivyo hiyo nchi ambayo umezitaja, na mimi nilikuwa ninapendekeza aende katika nchi hizo, Italia, Ujerumani, hata Ufaransa na Hispania. Naona? Kwa hiyo hizo ndio nchi ambazo mimi nilikuwa nimependekeza, lakini nimemwambia tafadhali baki Uingereza, timu yoyote ya ligi kuu ya Uingereza itakayokuhitaji. Kama hivi West Bromwich umesikia fununu, basi baki hapo Uingereza, kwa sababu tunapenda tukuone katika ligi pendwa katika dunia.
Na pengine sasa kwa hali ambayo ilivyo, tukimtazama Samatta tunaambiwa ndani ya management yake kuna mvutano kweli kweli, kuna watu wanaibuka na watu wanasema ushauri anaopata inawezekana ndio unachangia yeye kutokuwa na machaguo sahihi, hasa katika kuelekea Aston Villa akitokea Genk. Watu wengi walidhani angeanzia labda Italy kwenye timu za average pale, timu za kati, ili aweze kuperform, wakitolea mfano hata kwa mtu kama Mohamed Salah kutoka Egypt, alikimbilia kwenda moja kwa moja Chelsea, akakwama, akarudi Italy, baadaye akaibuka shujaa kule na Liverpool kumchukua na sasa kuwa tegemeo.
Kwa kuwa ameshacheza Genk Ubelgiji, hakutakuwa na tofauti kubwa akiondoka Uingereza akienda katika hizo nchi ambazo nimezitaja. Lakini all in all, yeye anachotaka ni kucheza mpira. Mradi amesaini Aston Villa miaka 4.5. Yeyote atakayetaka kumtoa pale, kama fununu niliyosikia kwamba Aston Villa timu itakayomtaka Mbwana Samatta kwenda Aston Villa watoe paundi milioni 40. Sasa milioni 40 hiyo ni kama kumkataza mchezaji asitoke nje.